Leo tumeweza kushiriki katika maonyesho makubwa hapa Pwani ya viwanda na uwekezaji, na lengo hasa la kushiriki katika maonyesho haya ni kuweza kutoa elimu kwa wafanyabiashara, wawekezaji na wananchi. Tunaweza tukaona jitihada zilizoweza kufanyika na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuweza kufanya haya maonyesho, lakini sasa TBS inawahimiza kuweza kuhakikisha kwamba ubora unazingatiwa katika uwekezaji, kwa sababu iwapo hujahakikisha ubora wa bidhaa unazozalisha au ubora wa mifumo yako au ubora katika uwekezaji, basi viwanda na biashara na uwekezaji huo hauwezi kuwa endelevu. Majukumu ya TBS makuu ni kuweza kuhamasisha masuala ya viwango, yani promote standardization, lakini ni kufanya uthibitishaji wa bidhaa pamoja na mifumo. Masuala mengine ya TBS ni kuhakikisha kwamba inaweza kutoa facilities kwa ajili ya upimaji wa bidhaa husika, lakini tunafanya ukaguzi wa maeneo mbalimbali yanayohusika na uuzaji na usambazaji wa bidhaa, lakini tunasimamia pia kuhakikisha bidhaa zinazoingia ni zenye ubora na usalama kwa kukagua bidhaa kabla ya kuingia nchini. Lakini TBS inatoa huduma za kimaabara. Tuna maabara mbalimbali takribani 9 ambazo zinahusisha masuala ya bidhaa mbalimbali. Katika uthibitishaji wa bidhaa pia tunahakikisha tunapima bidhaa hizo kabla ya kuingia sokoni, lakini tunatoa huduma kwa wale ambao wanataka huduma binafsi ya upimaji. Kwa mfano tumeona wazalishaji wengi hapa, lakini sasa hivi kuna ubunifu mbalimbali zinatokea. Kwa hiyo mtu anapotaka kuangalia bidhaa yake kama inakidhi ubora, basi kuna huduma ya binafsi unaweza kuomba TBS na kupewa ushauri na kupimiwa bidhaa yako. Lakini TBS tunaona kwamba jitihada mbalimbali zinafanyika za kuweza kufungua nchi, jitihada za Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan za kuweza kufungua nchi. Kwa hiyo TBS huduma mojawapo inayotoa ni inaitwa Technical Assistance to Exporter. Mzalishaji yoyote anayetaka sasa kuuza nje ya nchi, kuna huduma TBS tunatoa kwa ajili ya kuweza kusafirisha kwenda nje. Pale TBS kuna huduma ambayo unaweza kupatiwa pale unapotaka kusafirisha kwenda nchi yoyote, ili uweze kujua je, katika nchi hiyo kuna mahitaji gani yanayotakiwa, basi pale TBS utapata huduma hiyo. Lakini unaweza kutaka kupeleka bidhaa nje ya nchi ukaambiwa kwamba tunahitaji bidhaa hiyo iwe imetambuliwa na taasisi kutoka nchi yako ambayo inathibitisha ubora na usalama wa bidhaa hiyo, basi TBS tunatoa huduma hiyo. Napenda pia kuwahamasisha wafanya biashara kutoka pwani hii waweze kusajili bidhaa zao, waweze kuthibitisha, wale wenye viwanda waweze kuhakikisha kwamba bidhaa hizo wanazithibitisha kabla ya kwenda sokoni. Basi kuna wale wanaosema kwamba sisi ni wadogo wadogo, hatuwezi kumudu huduma ile ya uthibitishaji. Nataka niwahakikishie kuwa serikali yetu kupitia TBS huduma hiyo ya uthibitishaji imefanywa ni bure. Utakachotakiwa ni kuweza kutambuliwa na SIDO, taasisi mama inayohudumia wazalishaji wadogo. Basi itakapokutambulisha huduma ya uthibitishaji wa bidhaa hiyo inakuwa ni bure. Kwa hiyo hakuna kisingizio chochote cha kupeleka bidhaa sokoni bila kuwa na nembo ya ubora. Lakini TBS pale kwa bidhaa za chakula na vipodozi ina huduma ya kusajili bidhaa hizo na kuweza kuzitambua. Kwa hiyo kabla ya kuingiza bidhaa hizo nchini, basi unatakiwa kuweza kusajili bidhaa hizo na kuweza kutambulika. Lengo hasa tuweze kuwa na bidhaa ambazo ni bora na salama. Kwa sababu gani? Ili tukiwa na bidhaa bora na salama zitatuwezesha sisi wananchi na jamii kwa ujumla kuwa na maisha mazuri ambayo ni endelevu. Lakini tukiwa na bidhaa ambazo hazina ubora, basi tutakuwa na maisha yasiyo na ubora. Ule ubora wa maisha hauwezi kuwa endelevu. Lakini hata tuko leo kwenye onyesho ya uwekezaji, kama utafanya uwekezaji bila kuangalia masuala ya viwango, basi huwezi kuwa na uwekezaji endelevu. Kwa hiyo ninahamasisha kabisa wale wote wanaotaka kufanya uwekezaji, wale wote wenye viwanda Basi waweze kuthibitishwa na TBS.